Zanguni Waislamu, tambueni ya kwamba al-umru qasir, umri ambao tunaoishi ni umri mfinyo, umri mchache. Wal ayamu tamdi, istoshi pia na siku ni zenye kuondoka. Wallayali tataqallabu, na vile vile mausiku yanakuwa yenye kupishana na kuondoka. Wa kullu nafsin yakhruju la yaud, na kila nafsi inakuwa yenye kutoweka kwa wakati wayo na haiwi yenye kurejea. Wa kullu lahdhatin tamdi fahiya imma shahidun laka au shahidun alaik, na kila wakati unaoondoka basi jua wakati huo utakuja kuwa ni shahidi ima kwa ajili yako au uje kuja kuwa shahidi juu yako kwa kukushtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa utautumia vibaya. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah mtukufu katika kitabu chake kitukufu, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun, je, hivi kweli mnawaza kwamba mmeumbwa hivi hivi kiholela ya kwamba hamtokuwa wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, Allah kutuumba ana malengo, na malengo ni sisi kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kutomshirikisha. Na Allah anatuzindua katika aya hii akituambia kwamba wa annakum ilaina la turjaun, na je, mnazania kwamba kwetu hamtokuwa wenye kurejea? Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, Allah akawa ameendelea anasema katika Qur'an tukufu ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzuru nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mcheni na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na muwe wenye kuyafanya yale yatakayokuja kuwasaidia hiyo kesho. Kesho inayolengwa hapa ni maisha ya baada ya kuwa tulikuwa duniani, bimaana baada ya kufa kwetu. Allah anatuzindua kwamba tuwe wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tuwe kutazama yapi tuliyoyatanguliza kwa ajili ya nafsi zetu kwa siku hiyo ya kesho tutakapokuwa tumefariki.